Hapa nirudie tena, mimi ni Dr. Apostle Alex Shora, niko hapa Toronto, Canada.
Ndiyo, nakusikia vizuri.
Unanisikia? Naomba waambie hivi, mimi mwenyewe jana nimeenda kwenye viwanda vya magari.
Mm. Sawa.
Kitu ambacho kinanifanya kwamba gari nisilete Afrika ni pale bandarini.
Mm. Sawa.
Mimi sina hela ya kukombolea,
Sawa sawa.
lakini ukinunua hapa kwenye viwanda vya kwao, transportation na kila kitu wanafanya wao kwa pai.
Safi kabisa.
Sasa inayokuja kwetu, mimi kwa mfano nimenunua, nimeiposti, imeenda pale bandarini, naenda kuchukulia nini?
Inakuwa changamoto kwa sababu lazima ulipie gharama za ushuru.
Sina hela. Ndio hiyo tatizo inakuja, gharama za ushuru.
Safi kabisa. Lakini kwa maana
Kwa sasa serikali ya kwetu hapa haijakubali pai.
safi, na hilo ndo ukweli. Huo ndo ukweli.
Ingekuwa serikali ya kwetu imekubali pai, mimi mbona watu wengi wamenitumia sana vitu vingi hapa. Wengine wanataka video cameras, wengine wanataka laptops, wengine wanataka printers, wengine wanataka simu. Sawa, je, naenda kukombolea nini pala custom?
Mm.
Nitalipa nini wakati sina hela?
Sahihi kabisa. Sasa hapo hapo kiongozi wangu
Vitu
ndio
nakusikiliza baba.
ndio mchungaji. Mimi nafikiri hapa hii habari kwanza ni nzuri na ni njema kwa Watanzania na kila mmoja anafurahi kuisikia. Mi nafikiri kitu kimoja cha kufanya, unaweza ukatusaidia kitu kama utakuwa na kama hivyo unavyosema ulifika sehemu husika, labda kuna hiyo kampuni ambayo wanauza labda magari kwa kutumia Pi hapo Canada. Nafikiri tungeweza kupata urahisi kidogo, hata tupate connection ya wale ambao wako pale watoa huduma, labda tunaweza tukapata connection yoyote, labda itakuwa nzuri kuwasaidia wale ambao wanajimudu, wanajiweza kwa Tanzania ku afford hizo gharama, waweze kuwa ni watu ambao wanufaika wakaagiza labda bidhaa kwa kutumia Pi, labda hayo magari na vitu vingine, labda kama mtu anajiweza kulipia ushuru akalipia.
Nimeongea na Alex Wasibu jana usiku.
Ndio,
Mimi mwenyewe nimemtafuta baada ya kutoka kwenye viwanda.
ndio,
Maana kwa sababu huyu mchungaji rafiki yangu huyu, yeye ana viwanda huku, ni mmoja wake.
okay,
Ndo amenipitisha, nimepita kama viwanda vitatu hivi.
sawa sawa.
Nilitamani kuchukua magari lakini swala linakuja, naenda kuchukulia nini? Kwa namna hiyo nitafanya utaratibu kabla sijaondoka, nichukue contacts zenu, kwa sababu Alex ameniomba nipate contacts nimtumie huyu Wasibu.
Mm, mm. Sawa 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 sawa.
Umeona, maana mimi ndo mwenyewe baada ya kuona hilo nilitamani nikadharau hata kama hawa watu wa Tanzania, kuna watu wengine hawana good wishes.
Mm.
Mi nikaona kwamba it's better nifanye hili jambo ambaye itakuwa interested is better, naweza kufanya hilo.
Na sisi tunahitaji tupate hizo connection kama Watanzania kama na mimi nazungumza kama director wa Twiga Commerce Mall. Kwa hiyo nafikiri ni vyema tukapata mawasiliano yao ili tuone namna ya kuweza kuhudumu Tanzania. Lengo ni kuwasaidia Watanzania.
Kesho naenda naanza kufanya semina karibu huko.
Mm. Sawa.
Sasa nitamwambia mwenyeji wangu, maana hapa ngoja tunanili, baada ya lisali moja tunatoka tunaenda sehemu tunaenda kula.
Mm. Sawa sawa
So baadaye nitamkumbusha hili jambo.
sawa sawa. Mimi ninashukuru sana.
Ila sasa Watanzania washaurieni Watanzania waache kunanilii. Unajua watu wengine unaweza kuwa na jambo lizuri alafu unaweza kushindwa kulifikisha kwa sababu ya kauli ya Watanzania.
Mm. Na hiki ndio kitu ambacho hata mimi nilikizungumza jana, nafikiri kwenye grupu, kama ulisikiza voice note yangu, niliwaambia mtu anapoleta update anamaanisha ameona kitu kizuri, anataka mshare na nyinyi. Sasa kama ameshare na nyinyi na kuna mwingine ukajifanya mjuaji wewe tu mmoja au wawili, maana yake mnaharibu watu wengine hata wakiwa na jambo hawawezi kulileta public. Mtu anaona nimekutana nalo anaishia huko huko. Kwani kwa mfano wewe ungeamua kuishia na hili jambo huko huko bila kutushirikisha sisi wa Tanzania au kunipigia simu kama mimi, umewaza saizi, umekaa muda huu wa utulivu, umefikiria ukasema ngoja nimpigie simu Zinge, nashangaa simu yako inaingia. Kwa hiyo ni mtu ambaye umenikumbuka, ni muhimu ili tupate taarifa nzuri na tuzungumze mengi ya msingi. Kwa hiyo sio kitu rahisi, ni kitu muhimu sana kwangu na kiheshimu sana sana sana, yaani nakiheshimu mno, yaani kuliko vile ambavyo mtu mwingine anafikiria. Sasa kuna mwingine mwenye akili tu finyu, ndio maana nikawaambia watu tuwe na utulivu sana. Haya magrupu yamebeba watu wengi sana, ila watu hawataki kujua tu, na kila siku hawaelewi.
Grupu hizi zina watu wakubwa wazito. Mimi mtumishi wa Mungu, mimi nina watu wazito wananipigiaga simu, wapo kwenye sehemu nyeti kabisa wa serikali. Mpaka najiuliza, nasema kumbe tuna share mambo ya Pi humu na watu kumbe wapo humu humu wametulia wanatusoma tu. Yaani unajua mpaka unakuwa na mstuko unasema okay, lakini sawa. Ndio maisha yalivyo, na wenyewe wameiona fursa, tunasonga. Na hawatuoni kama sisi ni wabaya wala hatuchukulii hatua zozote. Umeona? Kikubwa ni kuelewa.
Mimi nataka kukuambia Zige, Tanzania hiyo watu wakubwa wengi wengi, asilimia
Naam. Ndio.
wanachimba Pi.
Ndio.
Yangu alikuwa komishna wa magereza mstaafu. Nafahamiana watu wakubwa sana, wengi wamenipigia sana simu huku, na wengi wao ndiko mimi. Sio kwamba mara ya kwanza kuja huku Europe. Mimi miaka mingi ni huku, nina makanisa. Mimi nimesomea University of California,
Okay.
nimekaa huko kama miaka 15, nimesomea tena, nimechukua University of California, nimechukua degree in agriculture in general,
Okay.
and University of California in Australia nimechukua masters in business administration in general, na University of Ireland nimechukua doctorate in human resources and homiletics.
Safi kabisa. Hongera sana.
Sasa sio mgeni mimi, ni mwenyeji kabisa, ndio maana nikija nitakaa hata kama mwezi mmoja na kuja tena.
Okay.
Yes, welcome, welcome. Ngoja, wamekuja ndugu zangu, wamekuja kunichukua.
Nashukuru sana mtumishi.
Nitakutafuta ya kwenu huko saa 1 au saa 2.
Hakuna shida kiongozi wangu wa dini. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana, barikiwa.
Yes. Good morning. Thank you. Wait, let me just...
Okay.
Okay, I'll come back to you baadaye baba.